Kwa majina naitwa Hamud Salim, ni meneja wa benki ya CRDB tawi la Zanzibar. Kama nilivyozungumza pale ndani, CRDB ni benki inatoa huduma za kifedha kama mabenki mengine, lakini SACCOS nao wanatoa huduma za kifedha. SACCOS wana changamoto ya uwezeshwaji katika kutoa hizi huduma za kifedha. Sisi kama mabenki tunawasapoti katika baadhi ya maeneo. Kama nilivyoeleza pale ndani, kuna baadhi ya maeneo lazima tukae chini tuweze kujadiliana ili tuone namna gani ya kuweza kuwasapoti. Kwa sababu benki inatoa, kwa mfano mathalan, benki inatoa mkopo kwa mtu mmoja mmoja, lakini SACCOS nao wanachukua mkopo ili kwenda kutoa mkopo kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kuondoa ile conflict of interest, kwa maana mkopo huo huo mmoja, fedha hiyo ikakopeshwa mikopo miwili, basi ni lazima SACCOS na sisi benki tukae kuona namna gani bora ya kuweza kuendea hii fursa ya kutoa mikopo kwa SACCOS. Lakini nimeahidi kwa Watanga SACCOS na SACCOS nyingine kwamba benki iko tayari kusapoti miradi ya SACCOS. Naamini SACCOS zina miradi. Kama Watanga SACCOS kwa mfano wana mradi wa basi, maanake sisi tuko tayari kusapoti mradi kama huo. Lakini kama nilivyozungumza mwanzoni kwamba SACCOS nao wanafanya huduma hiyo hiyo ya kutoa mikopo. Kwa hiyo kutakuwa katikati kunakuwa na conflict of interest. Lakini kwa manufaa tu ya jamii, benki ya CRDB hususan Zanzibar tumeingia mkataba na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tulisaini mkataba tarehe 12 Februari kwa ajili ya kuwakopesha wajasiriamali, na makubaliano haya yalikuwa ni makubaliano maalum ambayo yalibarikiwa na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mikopo itakayotoka kwa wajasiriamali ambayo haina riba wala haina faida. Kwa maana mtu anapochukua kikundi kwa mfano, au mtu anapochukua milioni 10 anarudisha milioni 10 benki. Hii ni mikopo ya kipekee kabisa ambayo kwa katika mabenki haijawahi kutokezea. Kwa hiyo serikali imetupa hii fursa na nawakaribisha wajasiriamali waifuatie hii fursa. Watakapokidhi vigezo watapatiwa hii mikopo, na mpaka sasa tumeshatoa mikopo mingi. Tayari wanufaika wapo wengi, na hata hapa ndani baadhi ya wanachama wa SACCOS hii tulitoka kuzungumza nayo hapa ndani wapo wanufaika wa mikopo hii. Kwa hiyo nawakaribisha sana, wasijiweke nyuma wajasiriamali, fursa ipo na mikopo inatoka kweli. Na kama mtakumbuka juzi tu, kama siku tatu zilizopita, tumekabidhi bodaboda kwa kikundi kimoja na tukarusha ili wale wengine wapate hamasa kwamba kweli hizi pesa zinatoka. Asante. Kwa kweli nawahamasisha waiendee hii fursa kwa sababu bima inamkinga. Kwanza kuna bima ambayo inamkinga mtu na majanga, inamweka katika nafasi nzuri, inamrudisha pale pale alipokuwa mwanzoni kabla hajapata lile janga. Kwa mfano tumesikia wenzetu walipata janga la kuibiwa fedha zao, kwa sababu SACCOS tunaamini inadili moja kwa moja na fedha, na hawa wahalifu au watu wenye nia mbaya wanakuwa wanakusudia kupata fedha. Kwa mwisho wa siku ni maeneo ambayo yanakuwa targeted sana na hawa wahalifu. Kwa hiyo na washauri wakate bima kwanza, fedha zao wazikatie bima, kwa maana waonane na uongozi au na wafanyakazi wa benki ya CRDB, watapewa namna gani wanaweza kukata hii bima na manufaa yake. Lakini pili, kuna bima ya afya. Tunavyojua afya zetu, lakini pia uwezo wetu wa kujihudumia kwenye bima. Umetolewa pale baadhi ya faida za bima, lakini pia kwa ufupi manufaa yale ambayo mtu anaweza kupata kwa kukata bima ya shilingi 150,000 tu ya afya, anaweza kutibiwa kwa gharama mpaka 2,350,000. Yaani bima ya 150,000 ina cover gharama mpaka 2,350,000. Kwa hiyo ni fursa ambayo tunatakiwa tuitumie. Lakini pia kuna ile bima ya majanga inapotokezea mtu amefariki au amepata ulemavu wa kudumu au mwenza wake au mtoto wake katika watoto wanne amefariki, basi bima hii inakuwa inamkava kwa kumpa mkono wa pole kuanzia 1,500,000 mpaka milioni 10 kulingana na package ambayo amekata. Na package zake ni bei rahisi sana. Kwa mwezi kuna ambayo mpaka shilingi 800 na kuna ya juu kabisa ni shilingi 4,000. Kwa hiyo nawahamasisha hasa watu ambao kwenye vikundi waweze kujiunga na hii huduma kwa sababu ina manufaa sana kwao. Katika programu hii ambayo tunafanya na serikali sasa hivi tunaita Inuka, mikopo ya Inuka. Nasema unainuka kiuchumi. Lengo la serikali ni kuwainua wananchi kiuchumi. Masharti yake kwanza, lazima kama ni kikundi lazima kiwe kimesajiliwa. Na bahati nzuri mradi sasa hivi tunafanya naye kazi kwa karibu sana na vikundi vingi sana amevisajili kipindi hiki cha programu hii. Kwa hiyo haimaanishi kikundi lazima kiwe kimesajiliwa before, yani mwanzoni. Inawezekana kikundi kipo kinafanya shughuli zake za kiuchumi lakini hakijawahi kusajiliwa. Kwa hiyo kwa mrajisi pale iko nafasi hiyo na iko hiyo fursa, wanakwenda kujisajili. Baada ya kujisajili wanatakiwa wawe na katiba ambayo inaongoza kile kikundi.
Lakini pia wawe na muktasari wa kikao kwamba wamekubaliana wote kwa pamoja kwamba wanakuja kukopa katika benki ya CRDB kwa mikopo hii ambayo haina riba wala haina faida, kwa sababu upande wa conventional tunasema riba, upande wa Islamic tunasema faida. Kwa mikopo hii haina riba wala haina faida. Akikopa milioni 10 atarudisha milioni 10. Lakini nisisitize tu kitu kimoja. Hii mikopo ni kwa ajili ya kwenda kuwawezesha kiuchumi, na hivi vikundi vinakuwa vina shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo tunapendelea kwenda kufinance, I mean, kuwanunulia yale mahitaji yao, kuwapatia yale mahitaji yao. Wengi wamekuwa wakija wakihitaji kupata fedha taslimu. Kwenye mpango wa biashara wanaandika wanahitaji kununua mashine ya kukamulia miwa, juisi ya miwa. Lakini unapokuja kwenye utekelezaji, mmeshawapa approval tayari ya kupata ile pesa, wanakuambia sisi tunataka pesa taslimu. Hapana, sisi hatufanyi hivyo. Katika hili tunakuwa very serious, tunakwenda kuwanunulia kile ambacho wamekihitaji kwenye mpango kazi wao. Ipo baadhi ya miradi inahitaji fedha taslimu, ile tunatoa fedha taslimu, lakini hii mengine tunatoa kile kitendea kazi ili kuepusha mgogoro katika kikundi. Kwa kama ni mashine ya kusagia juisi ya miwa, tutawapatia mashine ya kusagia juisi ya miwa kwa mahitaji yenu. Mtatuambia wapi inauzwa na bei yake, tunawapatia. Vile vile kwa wakulima, kuna wakulima wamekuja wengi wameshanufaika, wanahitaji matenki ya maji, wanahitaji mashine za kwenye kisima za kupandishia maji, wanahitaji mipira. Tumeshaunganisha na supplier, lakini pia tumeshawapatia hivyo vifaa. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa vikundi vinapokuja visiwe na fikra kwamba vinakuja kuchukua pesa kwa ajili ya kufanya malengo tofauti. Lengo lilokuwa kwenye biashara ndio lengo ambalo tunakwenda kulifinance.